Tangaza watu na kuibua hisia za minong'ono ya wengi ni dabi safari hii kupelekwa uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo pale Mbweni.
Ndio.
Hii umeionaje? Umeipokeaje Mzee Malinyi?
Niseme kisasi bin haki.
Eh?
Kisasi bin haki.
Kuna kisasi kumbe?
Nasema hivi, kisasi bin haki.
Eh.
Kwa sababu kwani hukuona mechi iliyopita wakishirikiana na TFF na bodi ya ligi wakavunja kanuni, bodi ya ligi na TFF wakavunja kanuni yao wenyewe.
Waliwaumiza? Wapi? Eh.
Walivunja kanuni yao wenyewe. Sawa.
Kwani mliumia kupelekwa Zanzibar?
Kwanza mtu alichelewa, hakutoa taarifa ndani ya siku 21.
Eh. Eh.
Mpira unakwenda kuchezwa nje ya Tanzania bara.
Eh.
Hakutoa ndani ya siku 21.
Eh.
Sawa sawa.
Mm.
Inasema timu itabadilisha, ina uwezo kuchagua uwanja.
Eh.
Sawa, ndani ya siku 7 ikiiarifu bodi ya ligi.
Eh. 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 Eh.
Sawa, na iwe mpira uchezwe ndani ya Tanzania bara.
Eh. Eh.
Lakini mimi nilipelekwa Unguja visiwani.
Eh. Eh.
Japo wote ni Tanzania visiwani, haisemi Jamhuri ya Muungano.
Eh.
Kule ni Tanzania visiwani, huku ni Tanzania bara.
Mm. Eh.
Sawa? Sio chini ya siku 21 alivyotaka mtu. Sawa? Na wao wakalipiza hicho. Na sisi tunasema hivi kwa sababu mimi mechi ya dabi siangalii hela. Walichoangalia viongozi wetu, bodi ya wakurugenzi, kutaka kutupa furaha na Simba.
Furaha gani mnaenda kuipata pale uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo?
Kutaka kutupa furaha ni kwenda kutaka matokeo tu mechi ya Yanga. Unajua yuko mbele yetu point 5 mbele.
Eh.
Tunazitaka point 5. Sasa huwezi kuzipata hizi point 5 kuzimaliza, kwanza umfunge yeye.
Lakini Mzee Malinyi, wengi wanacholalamikia sio pichi ya Meja Jenerali Isamuhyo. Pichi inaonekana ni nzuri kabisa na wengi wameipongeza. Lakini wanasema uwanja ule hauna uwezo wa kupokea dabi, mashabiki wengi wa kama wa Simba na Yanga katika mechi moja kama hiyo.
Ndio maana tukakwambia hivi, kwa sababu wao wenyewe TFF na bodi ya ligi wanasema kwamba mwenyeji ndiye anayechagua kiwanja. Sawa? Ndio maana tumekuambia sisi wenyewe wana Simba tumebariki hilo, hatuhitaji mapato, hatuhitaji hela. Sisi tutakwenda kuhitaji matokeo. Ili mradi pitch inaweza kuchezwa mchezo, ukachezwa mchezo. Burudani tutaiangalia kwenye TV. Mechi hatuhitaji mapato, sisi tunakwenda kuhitaji matokeo tu. Pitch, kwa sababu pitch inaruhusu ukachezwe.
Au Mzee Malinyi, baada ya kupoteza mechi takriban 5 mfululizo mkatoa sare pale Zanzibar mechi iliyopita, mmeona Young Africans akiwa akipata ugumu katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo alipocheza na JKT Tanzania. Hiyo ndio imewapa nyinyi moyo kuweza kupeleka mechi yenu ya dabi pale, kuweza kuona kama mnaweza mkapata chochote.
Unajua nikwambie, mpira wanasema fitna. Sawa? Na kama ni fitna, kumpunguzia mashabiki kwenda uwanja wa Jenerali Isamuhyo, hiyo ni moja ya mbinu nayo. Kwa sababu gani?
Unapungua vipi mashabiki wakati Young Africans wakisafiri wakienda hata Rwanda mashabiki wanajaa?
Sasa ndio unasema, si ndio unasema shida ya uwanja wenyewe kama unavyosema kuweza kubeba washabiki wanaotaka wao, haitakuwepo hiyo. Sawa? Hata sisi wenyewe wana Simba wengi tutabakia mtaani kuangalia mpira huo kwenye runinga.
Hata wewe utabaki mtaani kuangalia kwenye runinga.
Nasema mimi sitabaki mtaani.
So kwa nini umesema wenzako watabaki mtaani?
Unajua Isamuhyo, Isamuhyo mpaka ufike Isamuhyo. Mchele kama mchele nyumbani wakula watoto wiki. Sasa mimi nakosaje mnyama huyu hapa nyuma?
Nauli yake au nini?
Nasema mnyama huyu hapa nyuma mimi nakosaje kwenda?
Mafuta.
Mnyama huyu ana full tank, nakosaje kwenda? Mnyama huyu hapa nyuma ana full tank, nakosaje kwenda?
Utampakia na rafiki yako Mandevo.
Atakuwa nitamchukua. Si pale namfuata pale. Japo ananitalia hata mkuu wangu, unajua kaoa kidogo huko Ifakara Ifakara huko. Ndio maana ananitalia wewe mkuu wangu, mkuu wangu, basi namvumilia hivyo hivyo.
Nyumbani.
Unajua namvumilia hata kitukana mabaya taratibu rafiki yangu. Lakini sasa nataka akafungwe maka atashindwa kurudi, namtia huko kwenye gari narudi naye.
Mzee Malinyi, hii mechi inaonekana kama mmeipania sana na inaonekana kama ikitokea mmepoteza mechi hii, kama kuna watu hivyo wanaweza kaondoka, maana sio kwa kupania huko.
Swala la kuondoka kwenye mpira sio mechi hii tu. Mechi kadhaa watu wa Simba na Yanga huwa wanapoteza maisha hasa pale anapofungwa mmoja. Kwenye hii haitakuwa ajabu. Sawa, sisi tumesema tunakwenda Isamuhyo kwenda kumfunga Yanga. Tunakwenda kumfunga tu, hatuna kitu kingine chochote, ni kwenda kumfunga tu pale Isamuhyo. Tunazitaka point 3, iwe jua iwe mvua, damu imwagike, lakini point 3 zikapatikane.
Miongoni mwa watu ambao wanampinga mwenyekiti wa klabu ya soka ya Simba Murtaza Mangungu, wewe Mzee Malinyi umkubali Mangungu?
Yeah. Nini? Unasema?
Miongoni mwa watu ambao wanampinga mwenyekiti wa klabu ya soka ya Simba Murtaza Mangungu, wewe Mzee Malinyi unaonekana humkubali. Katika mazungumzo yako mengi umekuwa ukizungumza, umekuwa humkubali Mzee Mangungu. Lakini kuelekea kwenye dabi hii, naomba tuambie kitu. Mkifungwa Simba Sports Club, utaendelea kumvaa Mangungu au kauli yake ya kumvaa Mangungu itakufa?
Swala la Mangungu mimi nafikiri kwa sababu ulikuwa haupo muda mrefu. Sasa hivi unakuta watu wengi sana hawalitaji sana jina la Mangungu.
Kwa sababu wana Simba wote tumesema twende tukawe kitu kimoja.
Mmesilimu sasa hivi.
Nisikilize kwanza. Tukawe kitu kimoja, tuipiganie timu. Tusipoteze muda kumpigania Mangungu wakati muda wao.
Lakini nyinyi Simba hilo uvumilivu hamuna.
Nisikilize, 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 nisikilize. Wote tukaipiganie timu kwanza. Tunataka kikombe. Swala la Mangungu muda wake ukifika.
Lakini
Nasema hivi, muda wake, nasema hivi, muda wake ukifika. Muda wake ukifika, matokeo yataamua.
mkipoteza dabi mzee Malinyi, uhakika wa kubeba ubingwa tena ndio unakuwa umepotea mzee Malinyi.
Hiyo itakuwa ni moja ya mchezo, ni moja ya mchezo, lakini matarajio yetu na mafikirio yetu na matazamio yetu na maandalizi yetu ni kwenda kumfunga yeye ili tuchukue ubingwa. Ili yeye atupe ubingwa ndani miguu. Ubingwa wa nchi hii ukiuchukua bila kumfunga mtani wako hauna raha. Ukimfunga mtani una raha.
Kwa hiyo mzee Malinyi unatuambia kuwa kauli ya Mangungu kumvaa Mangungu hamtamvaa mpaka ligi itapomalizika msimu huu.
Tusubiri uchaguzi kwa sababu tunakwenda kwenye uchaguzi, kwa sababu katiba imetuzuia. Sawa, katiba imetuzuia. Kwa hiyo tusubiri muda wake ukifika, tunajua tutakapoenda kwenye uchaguzi basi tunakwenda kuchukua maamuzi gani. Lakini sasa hivi kwanza tuipiganie timu kwa sababu tunataka ubingwa.
Lakini baadhi ya mashabiki ikiwemo wa Simba Sports Club wanaonekana kutokumkubali golikipa Kasari, golikipa wenu ambaye ameingia katika dirisha dogo. Wameonekana kuwa na makosa mengi madogo madogo ambayo yanaigharimu timu. Kwako wewe mzee Malinyi, Kasari unamuonaje?
Swala la makipa kuwa na makosa madogo madogo, mimi nafikiri washabiki tu wavumilivu. Mimi naona Kasari anazidi kuimprove siku hadi siku zinavyokwenda, naona yale makosa yanapungua. Sawa sawa, mwalimu nafikiri kwenye coaching yake Kasari mwenyewe anajitambua, anapunguza makosa. Swala la kufungwa mipira ya mbali duniani kote tunaona magolikipa wengi nimewaona duniani, wakiwemo kina Bernd Leno, wakiwemo kina Peter Schmeichel, wakiwemo kina Barthez, wakiwemo kina Vedalama, wakiwemo kina Oliver Kahn. Magoli ya mbali mara nyingi magolikipa wanafungwa sana hata Ulaya tunaona, kwa sababu yale inakuwa magoli ya kushtukiza, kwa sababu mpira unaweza kuwa katikati ya mabeki, wewe unajua mabeki wanaokoa, alafu mtu anapiga pale pale chini ya miguu ya mabeki, lazima umshtukize. Mimi nasema tu wavumilivu. Mimi nafikiri kama dabi ile ya kufungwa na hii haendi kufungwa. Atakwenda Kasari, atakwenda kulinda milango yake mitatu kwa uimara kabisa na Simba itapata matokeo.
Lakini wengi wamekuwa wakimzungumza Pimpin Kamara. Kwako wewe, Kasari na Kamara, yupi unaona kwako ni bora?
Mimi nafikiri kwa sababu Kamara tumemzoea, Kamara tulikuwa naye, tumefika naye mpaka finali. Sawa? Na ndio maana ametuvusha,
Na aliwavusha robo finali dhidi ya Al Masry.
ndio maana unakuta wengi chaguo letu tunasema Kamara, Kamara. Sawa sawa. Lakini Pinpin Kamara amekuja kwa sababu ya kushika tu nafasi yake Kamara. Sawa? Huyu Kasari amekuja kushika nafasi ya Kamara.
Kasari.
Sasa kama itakuwa magolikipa wawili wanatakiwa kusajiliwa wa kigeni, basi mimi nafikiri Kasari aachwe, lakini kama itakuwa ni golikipa mmoja basi kwa sababu Kasari kama itakuwa pengine sheria inasema magolikipa wawili wa kigeni wasajiliwe, mimi sioni sababu ya kumwacha Kasari.
Hebu rudia kwanza hapo. Wasajiliwe wote wawili.
Sawa? Lakini kama itasema ni sheria ni ile ile, kwa sababu Kamara anaondoka aliko mpaka anapata maumivu ya kwenda kufanya operation, hakuwa na baya, basi itabidi Kamara tubaki naye.
Kwa hiyo kwako wewe Kamara ni bora kuliko Kasari.
Au wote ni bora, wote ni bora, lakini tunasema tu kama vile, nisikilize, nisikilize basi, wote ni bora.
Sasa mzee Malinyi hapa tumeniambia mzee wangu kama anatakiwa mmoja unaenda na Kamara.
Nisikilize Salumu, Salumu nikwambie hivi, wote ni bora. Hata kwa mfano unakuta hata Brazili huwa wanaitwa kwenye kambi wachezaji karibuni 500. Sawa, lakini anataka aondoke na wachezaji 22. Sawa?
Ambao wazuri zaidi.
Anakwenda nao kwenye finali.
Ambao wazuri zaidi.
Wote ni wazuri.
Lakini wale wanaochaguliwa ndio wazuri zaidi.
Wote ni wazuri, wale waacho sio wabaya, wote ni wazuri. Lakini lazima inabidi uondoke na 22 tu.
Ambao ni bora zaidi ya wale.
Unasikia? Wote ni bora, lakini itakuwa uondoke na 22. Hakuna jambo uondoke na 22.
Ambaye ni Pimpin Kamara.
Na hii ndio nasema kwa sababu Kasari mzuri, Kamara mzuri. Lakini kwa sababu kama sheria itakapoturuhusu tubaki na mmoja, basi tubaki na Kamara.